Habari zenu wa Tanzania. Leo Mwigulu Nchemba kaniongelea mimi wakati akiongelea ishu ya rasilimali za Tanzania, haswa uranium. Na alipoongelea ishu ya uranium ni kwamba kamlenga Marekani moja kwa moja, na amesema kwamba hizi nchi zimeungana kwa sababu ya rasilimali za Tanzania, kwamba shida yao ni rasilimali za Tanzania. Sasa nina hiki cha kumwambia Mwigulu Nchemba. Mwigulu Nchemba, wewe na CCM na hii serikali batili iliyopo madarakani mliua Watanzania zaidi ya 10,000 kwa sababu ya hizo hizo rasilimali. Mmeua Watanzania zaidi ya 10,000 ili muweze kushikilia hizo rasilimali, ili muweze kujinufaisha nyinyi wenyewe na familia zenu. Alafu sasa hivi mnawasema hawa mataifa ya nje ambao wanasimama na wananchi kwamba wao ndio wanaotaka rasilimali, lakini nyinyi mmeua watu waliokuwa wakidai haki zao, watu ambao walikuwa wanataka kuwatoeni nyinyi madarakani, mmewaua ili mshikilie hizi rasilimali, na bado mpo madarakani baada ya kuwa watu. Sasa ngoja nikwambie kitu Mwigulu Nchemba, ni miaka zaidi ya 60 sasa hivi serikali ya CCM imeshikilia hizi rasilimali za Tanzania. Hakuna faida hata moja ambao Watanzania wameipata mpaka leo baada ya miaka 64. Hata maji, tatizo la maji limeshindwa kuisha. Tatizo la maji, umeme limeshindwa kuisha na rasilimali zote hizi. Na sababu ni kwamba mnajinufaisha nyinyi na kufanya ufisadi. Sasa ni hivi, kwa Watanzania tulipofika sasa hivi, nchi ya Marekani, sio Marekani tu, nchi yoyote, nchi ya Marekani sasa hivi ikituambia Watanzania mnataka msaada wetu, tuje tuwaondolee hawa waliowapigeni risasi, waliowaua, tuwaondoe, tuwasaidie mpate serikali ya mpito, mpate katiba mpya, mrudie uchaguzi, tuje tuwaondoe hawa. Alafu badala ya nyinyi kuwaruhusu hawa UAE, alafu badala ya China, UAE, Oman na Russia kuwa na access na rasilimali za Tanzania, mtuweke sisi. Ndugu yangu, nakwambia hivi, ndani ya dakika moja Watanzania wote tutakubali hii deal. Tutakubali hii agreement in one second tutakubali hii agreement kwamba Trump, kwa sababu at the end of the day sasa hivi America wako ni America first. They don't do anything for nothing. Trust me, tutaikubali hii deal. Waje watuondolee watu waliotuua. Nyie sio Watanzania wenzetu, nyie. Nyinyi ni wauaji. Ni mara mia, ni mara mia. Tumruhusu Trump au tuwaruhusu nchi yote ya Western countries and Western countries waje watusaidie kuwatoa nyinyi, tupate katiba mpya, tuweke serikali tunayoitaka, then tufanye kazi kwenye rasilimali zetu na nchi ambazo zinajali haki za binadamu, nchi ambazo zinajali demokrasia, nchi ambazo sio nchi za rushwa. Kwa sababu hizi kampuni za Western countries za Kimarekani tayari ziko regulated na sheria za kwenye nchi zao kuhusu jinsi wanavyofanya biashara abroad, especially kwenye issue ya human rights na demokrasia. So ni bora tufanye kazi, ni bora hizi rasilimali zichimbwe na nchi ambazo zinajali demokrasia, zinajali haki za binadamu. Ni hivi, Kama Tanzania bado ingekuwa na mahusiano ya ukaribu kama ambao Tanzania mmeyajenga na nchi za China, UAE, Oman na Russia, CCM msingepata nguvu wala msingeweza kuua watu tarehe 29 Oktoba. Mngeachia nchi kuliko kuua watu. Lakini kwa sababu mmekuwa karibu na nchi ambazo hazitujali, mmekuwa karibu na nchi ambazo hazijali, mnatuua. Kama sasa hivi mmetuua, mmeua watu. Russia bado yuko pale. UAE bado yuko pale, China bado yuko pale. Na nyie hawajali. Hawajali. Hizi sio nchi ambazo tunataka kufanya nazo biashara. So mtu yoyote ambaye unaona hii video na una access na Trump, mwambie Trump kama anaweza afanye, mwambie Trump na Marekani au hizi Western countries wafanye poll, ifanyike poll, wataona nachokisema mimi ndio maoni ya Watanzania wengi. Tuko tayari, kama Trump yuko tayari kuja kutusaidia kuwatoa hawa watu waliotuua. Kama mtu anaweza kumuonyesha Trump picha zilizopo kwenye peji yangu ya X, haone mauaji yaliyofanyika Tanzania kwa ajili ya hizi rasilimali ili zishikiliwe na nchi ambazo hazitujali, aone mauaji yale, na kama akiamua kutusaidia tukaweza kuiondoa CCM, tukaweza kuwaondoa hawa wauaji waliotuua, tukapata katiba mpya, Watanzania tuko tayari kufanya biashara na Wamarekani na wazungu kama watatusaidia. Yaani wao watuambie tu, Watanzania mkae ndani kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani, jifungieni ndani, sisi tunakuja kuwatoa hawa, tutatulia. Samia, ulitupiga sisi risasi kwa sababu sisi hatuna risasi, hatuna kitu chochote. CCM mnatuonea Watanzania, mnatushikilia kwa risasi kwa sababu mnajua sisi hatuna risasi. Inabidi mkutane, inabidi mkutane na Wamarekani, mkutane na nchi ambazo zinajua risasi, zenye risasi, sababu sisi wananchi mnatuonea, mnatuua. Inabidi mkutane na wababe wenyewe, inabidi mkutane na wababe wenyewe. So kama kuna mtu ana access na Trump, amuonyeshe hii video. Ndugu zangu, tutaipiga kampeni vizuri na wananchi watasapoti. Wananchi watasapoti. Tena ikiwezekana tutatoka nje tunashangilia jinsi wanavyokuja kuwaondoa hawa kwa mauaji walioyafanya. Nyie CCM, hivi mnadhani sasa hivi katika Marekani na chama cha CCM Watanzania watachagua nini? Yaani ni ndugu yenu, ndugu yangu, kwa mauaji mlioyafanya sasa hivi Watanzania wengi wanaona bora hata warudi enzi za wakoloni weupe kwa mauaji mlioyafanya na utekaji ambao mnaendelea kuufanya na uonevu. Watanzania hatuwezi hata kuchagua chama tunachokitaka, hatuwezi hata kura zetu hazina maana. Sasa ni bora nini? Si bora tujue tuko kwenye ukoloni moja kwa moja. Jamani, Trump, anybody you are willing to help us? Help us remove these killers from power. Help us and you wanachoogopa ni kinachoendelea kwenye background. Sasa hivi hapa ninavyowaambia ni jamani, sitaki kuongea too much, lakini I think ninapoongea ndo kidogo mnakuwa mnaelewa. Lakini sitaki kuongea. Sasa hivi kuna vita inaendelea ya chini chini kati ya JWTZ na usalama wa taifa na polisi. Kuna vita inaendelea chini chini sasa hivi.
Na nne. Mnajua masaa 24 toka mlipozika ndugu zetu pale, niko pale 24 hours kumaanina. Mtakuja kujiona tena mko BBC washenzi.
Na kuna watu tunaanza kushangilia hilo.
CNN, CNN.
Nani kawaambieni nyimbo za Injili zinatengenezwa na studio ya Mlokole?
Haituhusu.
Yule anayetengeneza nyimbo hizo nani kawaambieni kaokoka?
Is out of our business. Who are you?
Nani kawaambieni? Tunapelekwa wapi? Tunaelekezwa, tunataka kupelekwa.
Wapi?
Wewe ungejua mnapelekwa wapi msingeua wananchi. Mwigulu, wewe ni muuaji namba moja na Samia ni muuaji namba moja, na mnahitaji kunyongwa kwa mujibu wa sheria na Kikwete na Abduli Mafere au wote. Momo mnahitaji kunyongwa, tisi nyewe mnajifanya kabisa wakina nani, mnahitaji kunyongwa na mtanyongwa.
Tunapelekwa wapi?
Unajua, ungejua mnapelekwa wapi msingemweka Samia madarakani, kajiweka chagua mwenyewe. Ndio amewafikisha leo, ndio mnajijua hilo. Samia ndiye anawaburuza, ameweka mkunduni. Anawaburuza na wakunya na anapakuma kinembe na wanatepeta. Kumani na mngelijua hilo malaya asingekuwa madarakani. That is what it is. Ungelitambua hilo msingeua wananchi kumanyoko. Bado mishipa mkundu itakusimama. Leta maneno.
Tunapelekwa wapi?
Mnajua mliko tupeleka wasenge nyie.
Tunaelekezwa, tunataka kupelekwa wapi? Chuki za kijinga hizo,
Zinge chuki za kijinga mmezileta nyie na mapolisi na wanajeshi. Akiwepo Samia Suluhu Hassan akiwa kiongozi na Kikwete na Abdul na Mafere na Mlilo na Paul Makonda. Wewe Mwigulu ukiwemo na Chalamila, nyie ni viranga wa mwisho, nyie ndio mmeleta chuki za kuchukiana wa Tanzania na mauaji mmeleta nyie. Kwa hiyo funga kundu lako.
hizo chuki za kijinga.
Chuki gani kati mmeleta nyie?
Kama mtu kaandaa mkutano na anamlipa msanii, mtu ana harusi yake anamlipa msanii, wewe inakuuma nini? Yeye yuko yeye ajira
Okay, sisi natuuma nini? Sawa. Kwa hiyo waende wenyewe wakasikilize. Inatuuma nini? Waliokufa si ndio wanaowasapoti? Kwa hiyo wao haiwahusu. Kwamba sisi natuuma, sisi natuuma wamekufa ndugu zetu, Watanganyika wenzetu, ambao mimi sina hata mtu hata mmoja ndiye ndugu yangu aliyekufa hata mmoja, lakini maumivu nilionayo ni Watanganyika wenzangu. Na napaza sauti naongea. Sehemu si wasanii ambao wale ambao wamekufa walikuwa wanaenda kuview. Mimi ukiangalia msikio wangu kuna mtu ameenda kuview pale ni wachache sana. Lakini kwa nini naongea? Wale ni Watanganyika wenzangu. So shut the fuck up.
uma nini? Yeye yuko yeye ajira yake, anasomesha watoto, ana kodi ya nyumba, anaipatia kwa kipaji hicho alichompa Mungu.
Sasa kipaji alichompa Mungu nani anaenda kuview? Si hawa wananchi mliowaua? We Mwigulu na akili kwa timamu, haona wanapoka tu kwa kunya. Acha kunya Mwigulu kwa mamako msenge baridi wewe. Angelijua hilo, angejua hilo. Au wanaoenda kuview huko YouTube wanaenda kusikiza nyimbo zao ni watu gani? Si ni raia ambao ni sisi. Sisi ndio mabosi, wanahitaji kunyenyekea. Hakuna kitu kizuri bosi wako ukamkalia kichwani. Lazima unyenyekee ili bosi akulipe mshahara. Si ndio? Bosi akizingu unaachana naye. Wafanyakazi una bar au una club au una sehemu ya biashara, ukawanyanyasa wafanyakazi wote wakaondoka. Unaweza kusimamia ile nani yenyewe? Wale wanaokuja kununua pale vyakula unawapelekesha, unajibu ovyo ovyo. Kuna mtu atakuja kuja kula kwenye chakula chako? Lazima tutagaga. Lazima uwe na kauli nzuri kwa wananchi. Usipokuwa na kauli nzuri mwenzangu, utakuwa jeuri yako. Ndio kilicho kutoa wasanii.
Kodi ya nyumba anaipatia kwa kipaji hicho alichompa Mungu.
Wanaoenda kusikiliza ni kina nani?
Ndio.
Eh?
Nani kawaambieni mtu anaenda kucheza timu ile? Nani kawaambieni ana kadi ya wanachama ya timu ile? Yeye pale haangalii kadi gani ile.
Haituhusu. Lopoka haituhusu.
Yule yeye ana studio, mwimbaji kukaje wimbo wake.
Kiroponga huyo, kiroponga msenge huyo umekupigwa mboro.
Nani kawaambieni kama yeye si muumini wa dhehebu hilo?
Funga kaburi lako Mwigulu wewe.
Nani kawaambieni
Hizo hasira zako zipeleke kwa Samia muuaji.
yeye yuko kazini? Kazi yake yeye ni kuchoma nyimbo.
Haituhusu. Tunaosikiliza ni sisi, ndio hatutaki kusikiliza.
Mbona mnapangiwa tofali moja moja la chuki na ninyi mnapokea?
Msitulazimishe.
Mambo gani ya
Tofali za chuki we msenge, kati nyie ndio mmeweka tofali za chuki. Nyie ndio mmeua wananchi na nyie ndio mmesababisha wasanii wachukiwe kwa sababu mmeazimisha midomo. Wewe ndio shetani usiyefaa kumara mama.
tofali moja moja la chuki na ninyi mambo gani ya ovyo hayo?
Kafirwe mbele ya safari bwana.
Yaani ndio nchi Mwalimu Nyerere aliyotuachia hiyo.
Hehe. Ungejua nchi ya Mwalimu Nyerere hajaacha nyie muue wananchi. Mwalimu Nyerere alisimamia katiba na Mwalimu Nyerere hakutaka mwananchi hata mmoja uawe. Leo Samia ametoka Tanganyika, ametoka Zanzibar anakuja kutua si wa Tanganyika, na yeye mnaangalia, na wewe unahusika katika mauaji. Nani kasema? Funga kaburi lako na acha kutaja jina la Nyerere. Msenge wewe.
Yaani ndio nchi Mwalimu Nyerere aliyotuachia nchi huko, sio alishapata na uraia huko, kisa anaongea Kiswahili, sio huko mwingine amehifadhiwa huko.
Acha kumtaja Nyerere msenge wewe kumara mamako. Tutaongea mtunyamanzishe. We will talk. Tanzania anayeongea hapo mnamuua, anayeongea mnamteka kina mwi.
Wakina Mafele Mlilo wako hapo, wakina Abduli ameongea, mfateni, mnampoteza. Kwa hiyo mnataka tukae kimya? Wasengenye, mmefanya kila njama. Abduli kaja mpaka hapa Japani, anataka kumjua Rachel Dangwa, amepatia ola zero. Kenda mpaka ubalozi wa Marekani zero, mmebakia kuropoka. Kila nchi mmeenda Marekani kutoka Mange ora, mmeenda Kenya huko, hata hapo tu Kenya mmeambiwa ola, mmebakia kuropoka. Wako huko na tuna uraia gani? Tunajulikana sisi ni Watanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Watanganyika, na tutatetea watu wetu kwa mujibu wa sheria. Nyesi mnavunja sheria. Sasa Mwigulu utanyongwa kwa mujibu wa sheria. Funga kundu lako. Kwanza sitaki hata kumsikiza msenge baridi. Wapenzi wangu, kazeni, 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 wameanza kulia na bado. Na bado. Sisi ndo mabosi zenu, mnatakiwa mtupigie makofi alafu na magoti na magoti. Na mpige magoti muombe msamaha, lakini mrudishe ndugu zetu. Mwigulu, kama mnataka kuombea wasanii, wale mliowaficha mkawafukia pale na ndugu zao mili zao mmeficha pale, muitoe mili ndugu zao wawazike ndugu zao. Wasanii mngetakiwa mfungue mikundu yenu muongee kwamba mkatae kabisa mauaji mliofanya sio mazuri. Mmefunga kaburi lenu, mmejifunga wenyewe. Nyinyi mtasikiza nyinyi na familia zenu, si mnajeuli? Watanganyika, never go there YouTube or where. Na msiende hata kwenye east. Siji whatever whatever wananani zao wameweka watu wao. Msiende kucomment hata, kaeni kimya. Mute, mute, mute. Unfollow kwa ziendelee. Huru kaa unajua usimuingize Mwalimu Nyerere kwenye kundu lako la mdomo. Koma. Mwalimu Nyerere hajaacha mauaji na utekaji. Mwalimu Nyerere hajaacha mtu uwe. Tena funga kaburi lako kabisa kumuingiza baba wa taifa. Hapo umevuka mipaka. Yaani wewe. Wewe Mwigulu wewe. Angalia nisikupe masaa 24. Unanijua bara langu. Angalia nisikupe masaa 24. Kumanyoko kabisa fara mkubwa we shetani. Kuna mtu ataka kuwasikiza wasanii? Nyie mauaji mliofanya kwa hawa ambao wanasupport wasanii, kuna mtu ameongea chochote? Na kati mnajua sasa mmeua watu wao. Shetani, acha kumuingiza baba wa taifa kwa vitu vyako vya kichoko. Baba wa taifa ndiye alikwambia uibe ile trilioni 300. Bilioni 300 na kitu, baba wa taifa ndiye alikwambia uzibe. Wewe na Kikwete mgawani. Bungeni unaulizwa, unajua Funga kaburi lako shetani, wewe nisikupe masaa 24 kumanyoko na jeulio ninayo. Nakwambia Mwigulu, jeulio ninayo. Wewe ndio umehifadhiwa msenge usiyedinda kwa ajili ya kufirana na Kikwete, wamekuchagua tena kuwa nani? Kuwa kwenye hiyo nafasi waliokuweka. Kuna mtu kakuchagua? Kuna mwananchi kakupiga kura wewe, hata ubunge ungepata wewe mbwa wewe. Unfollow au makenge wote ndugu wananchi. Mashetani nyie. Msitufanye sisi mafara kumana zenu kabisa. Hebu sikizeni hilo lifara ninavyoongea hapo. Natamani hata nilipasue kabisa kabisa shetani.
Yaani ndio nchi mwalimu. Mtu anakaa huko nchi yake huko, yuko nchi kwenye nchi huko, sio alishapata na uraia huko, kisa anaongea Kiswahili si
We mshenzi, sisi ni Watanganyika na tutaongea kumanyoko. Firauni mkubwa wewe.
Kiswahili, si huko mwingine amehifadhiwa huko, anawa
Wewe ndio umehifadhiwa na Kikwete aliyekufora na kukutomba msenge wewe Mwigulu. Funga kaburi lako.
Kiswahili, si huko mwingine amehifadhiwa huko.
Amehifadhiwa mamako kabrini.
Eti wasanii wa Kataeni walienda kwenye kampeni ya CCM.
Wewe msenge, hatujakataa kwenda kwenye kampeni, hata mamako mzazi wakati amekufa kaburini wangekuja, hamna tatizo, haituhusu. Wasanii hawajakemea mauaji na utekaji. Wasanii hawajakemea mambo mnayofanya, mmeua raia tarehe 29, mamia na maelfu ya watu. Na wale ndio walikuwa na wanani wanawasupport. Wasanii wameongea chochote? Kuja kwenye kampeni zenu wameanza leo. Hatuna habari na hizo kampeni. Acha kuongea mambo ya kisenge. Acha kuongea mambo ya kikubwa, acha kurahisisha sehemu isiyolainika. Kama kundu lako limeanishwa likaingizwa bora matakoni, koma Mwigulu, kumara mamako kabisa.
Walienda kwenye kampeni.
Acha usenge kuongea vitu vya laini laini namna hiyo.
Acheni ya wasanii ni sanaa.
Kumanyoko.
Unatakaje mtu aache ajira yake?
Nani amekwambia kataza ashira?
Hebu kawaambieni wachezaji wanaocheza Manchester ni mashabiki.
Acha kunyosha mikono hiyo, mikono anyoshe mamako kaburini kumara mamako we Mwigulu.
Mikono unaonyosha kama ingizo ambalo matakoni mnyoshe mamako kaburini kumamako. Kwa nini nyewe wananchi mnaenda kumsikiza huyu msenge na anawatukana kabisa? Si ndio ameua ndugu zetu? Wasanii walikuwa ni wajibu kupaza sauti kumana zao.
Wachezaji wanaocheza Manchester ni mashabiki wa Manchester.
Vidole vinyoshe mamako kaburini.
Nani kawaambieni wachezaji wanaocheza Simba ni mashabiki wa Simba?
Ni wenyewe ndio.
Nani kawaambieni wachezaji wanaocheza Yanga ni mashabiki wa Yanga?
Nimesema ndio ni wenyewe.
Uchezaji ni ajira yao.
Na hao unaotaja Simba na Yanga mwenzangu, hatuendi kusikiliza wala kuangalia mipira yao. Hatununui jezi hata weke 3000. Hata jezi 3000 hatununui. Wameuliwa watu, hawajai kukemea hata mauaji. Kabla tu ya uuaji, kabla mauaji yanaendelea, wamekemea hata siku moja? Mauaji yametokea, walio support wamewakemea hata siku moja? Wameyasemelea? Nani wa kwa support? Haha, mnakufa nini? Na bado.
Yanga ni mashabiki wa Yanga. Uchezaji ni ajira yao. Yeye ajali kwamba wewe ni shabiki, hata kadi ya hiyo klabu hana.
Ajira gani? Kama hamjali kama ni wao mashabiki, sasa mbona mnalilia waende kuwasikiliza? Unasema kabisa kwamba hawajali kama ni mashabiki wala nini. Kwa nini sasa leo mnalia? Panueni kundu lenu, hatuendi kusikiliza nyimbo YouTube, waende baba zao na mama zao waliotoa kumani. Na wewe Mwigulu Msenge bado usiye dinda bakuliza dore la mkundu. Nenda kasikilize nyimbo. Kwani mmeshindwa nini? Kwani mpaka mtulazimishe? Aya.
Msanii akienda kuimba kwenye mkutano, yeye pale yuko kazini, yuko kwenye ajira yake.
Yuko kwenye ajira yake, atukatai. Hakuna mtu aliyekataza ajira zao hata kama ziwe ni za kufilana. Ngoja nikwambie, maafa yanakotokea nchini lazima wakemee. Sio kwa sababu serikali imeua wakae kimya, lazima na sio ombi wakemee kwa mujibu, na ni lazima, kwa sababu ambaye muuawa pale ni washabiki zao. Kama hawezi kuwasemelea mashabiki zao, wanaweza kuwasemelea wakina nani? Waliokufa wasiwasemea, wasemee sisi ambao tuko hai. Nani anataka? Sisi tuko hai, tumekataa. Wawafufue wale kwanza, waombe msamaha na wawasemelee, ndio mambo mengine yataendelea.
Yuko kwenye ajira yake. Tunahangaika vijana wapate ajira, wewe unasema wakatae fursa
Mngehangaika vijana wapate ajira Mwigulu, msingezima mitandao ambao vijana wanajiajiri. Vijana wajiajiri mtandaoni, mnaenda kuazimia mtandao, mna akili timamu? Vijana gani mliowaajiri nyie? Mmejazana wazee. Wewe mwenyewe mtu mzima ovyo. Una miaka mingapi huko nani serikalini? Nani anayehitaji kukuona serikalini wewe? Senge baridi wewe Mwigulu. Na Samia kumara mamako pamoja na wakina Abdul, wakina Mafele, wakina Muliro, wakina Momo, wakina Mombo. Nani anataka kuwaona? Wewe msenge baridi wewe po makona, nataka kukuona wewe Kikwete. Kikwete ni mstafu na shinda kila siku nazurura zurura kama vile msenge asiye dinda kumara mamako. Umefanywa mpaka operation ya mboro kwa mamako, mapumbe ametepeta. Wasenge. Endelea kuongea ni kujibu msenge wewe. Najibu.
ya kupata fedha. Nani kawaambieni hao ni wanachama?
Ni wanachama ndio.
Nani kawaambieni wanaenda kuimba kwa kadi? Nani kawaambieni? Nani kawaambieni nyimbo za kwaya zile zinatengenezwa na studio za walokole?
Sitengeneze kwa studio za Lokole, is out of our business. Tuko kwenye point ile ile, wangetakiwa kukemea mauaji. Yes, ndio umeua. Hasa unakuja front kuwatetea. Msenge wewe. Jamani, hakuna kutoka kwenye line. Wakasikilize wao na mikundu yao na baba zao na mama zao wanaopata hizo pesa. Yes, ndio mnaenda kusikiliza. Mkienda kusikiliza sio wanapata hela. Si ndio wanazotambia mitandaoni. So, Mwigulu kasikiliza inatosha. Wewe na Samia mara wenu mbovu. Muuaji mkubwa ni.
Zinatengenezwa na studio za walokole. Unakataa watu wasifanye kazi,
Hatuendi.
na kuna watu tunaanza kushabikia hilo,
Lazima. Sio tunashabikia, tunaona na hatuendi. Sio tunashabikia, tunaona na hatuendi. Nyie mngelijua ili kwanza mngekuwa mzima hata mtandao. Mtandao mmezima, mmeua ndugu zetu, mkajua watu hawana simu, watu wako kaka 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 kaka, mmejikuta mko hadharani mpaka BBC, mpaka CU. Mnahitaji kwenda kuzima zile maiti pale. Niko pale masaa 24. Mnajua masaa 24 toka mlipozika ndugu zetu pale, niko pale 24 hours kumaanina. Mtakuja kujiona tena mko BBC, washenzi nyinyi.
na kuna watu tunaanza kushabikia hilo.
CNN, CNN
Nani kawaambieni nyimbo za injili zinatengenezwa na studio ya mlokole?
haituhusu.
Yule
Wewe ndio mpumbavu kabisa, zero brain, hauna akili hata moja. Ndio maana nasema katika viongozi hivi, viongozi wanaopewa pewa vyeo, mnawapa viongozi ambao kichwani ni kumejaa minyoo. Kwa nini nasema hivyo? Huyu Mwigulu hana akili hata moja.
Anasema juzi nimesikia nani hoja kipumbavu. Wewe ndio mpumbavu mjinga, una akili. Ngoja nikwambie Mwigulu, nyie mmeua wananchi ambao waliwapigia wengine kula, mbwa nyie. Mmewaua. Hao wananchi mliowaua ndio wanaosapoti wasanii. Sasa kama hao wasanii wenu wameshindwa kuongea hata pole, hata kukemea mauaji mliofanya nyie serikali, mnafikiri mnategemea nini? Yaani tuwaambie watu jamani, muwaunge mkono, muwasikilize ndugu zanguni, unfollow wasanii wote na wana CCM wote akiwepo na Mwigulu na Samia wote unfollow. Damu za hawa watu bado zinawatafuna. Unasikia navyopoka ovyo. Eti nimeshangaa wanaambia wa unfollow wasanii, ni kuunfollow na kutoa support. Kwa sababu waliokuwa wanawasupport mmewaua nyie. Mwigulu mmewaua. Kuna hatua yote imechukua kwa polisi ambaye mmeua na Samia. Wewe mwenyewe Mwigulu unahusika katika kuua na unahusika kunyongwa. Kuna nani yote imechukuliwa hatua kwa hawa polisi na wanajeshi na Samia, Abduli, Mwafele, Muliro na wengine wote walikuwepo, wakina Chalamila, wakina Paul Makonda. Huyu Kikwete ndio usiseme kiongozi wa wauaji. Kuna nani yote imechukuliwa hatua? Mmeua wananchi ambao wanasapoti watu wote bila huruma na huoni aibu. Ungetakiwa kusema kwamba jamani, shame on you, shame on you, nakwambia. Mpumbavu kabisa, mjinga. Ninaongea nilikuwa na akili zangu timamu, nitakuua wewe na hao wasenge wenzio kina Samia, mbwa kabisa, na kina Abdul. Sichezi na kima mimi. Na don't mess up that. Mmeua wao wananchi waliokuwa na support au nani au wasanii. Kwa nini hawajasema pole? Kuongea hata kuongea kukemea mauaji ni wajibu. Haki ni ya kila Mtanzania, awe na chama asiwe na chama. Wao kuja kusimama na kuimba vyovyote haituingizi, haituhusu. Mauaji mliofanya wale ni ambao unawasapoti, na kuna wengine wamevaa mpaka namba nani majina yao mgongoni. Kiasi gani wanawasapoti, kiasi gani mpaka wameandika majina yao mgongoni? Walikuwepo wamefariki pale, mmewaua. Mbona hajasema chochote akakemea? Leo unakuja kusimamia mkundu wako huu ambao uko wazi wewe Mwigulu. Unajua kundu langu liko wazi, mimi nafilana na Abduli, mimi wanafika kina Mafele. Koma, usenge wako peleka kwenye makaburi ya mama yako. Mshenzi wewe, ibilisi kabisa. Hivyo una akili kweli timamu? Nyoko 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 nyoko. Kichwa maji kabisa wewe. Hao wasanii ungetakuwa waseme kwamba ni kweli wamekosea, hawajasema labda pole na all that things. Wao nafikiri familia za watoto waliouliwa, mamia ya watoto, mamia maelfu, washenzi wakubwa, tena sio maelfu kumi, mamia na mamia mmeua nyie Mwigulu. Hawa wasanii waje kama leo ni washabiki zao. Hakuna kuwasupport na YouTube, msiende. Mwigulu una familia, una watoto. Mna mala wenu wa Samia, mwende YouTube mkawasupport. Msisupport hata vyama vya mpira, msisupport. Wametoa pole yoyote. Walikuwa ambao wamevaa Simba, sijui Yanga vitu gani, sijui Azam na vitu gani. Hawa wamesema chochote? Wamefunga mikundu yao ya nyuma. Nasema pia hata vyombo vya nani vya habari haina haja kwenda kujaza comment. Kaeni kimya wa Tanzania. Msisahau haya yaliyotokea. Huyu Mwigulu analia kwa sababu sasa hivi na kwetu waponza, analijua hilo. Acheni vyombo vya habari viongee, acheni watu waongee. Kuwapa watu hofu, hiyo hofu mnajipa nyie na familia zenu. Sisi hatupewi hofu. Na ulipokuja mpumbavu, ulipokuwa mpumbavu kaja kusema unajua wale wanaharakati tunalipwa na mamako mzazi. Mimi nimeacha mpaka kazi zangu nalipwa na mamako mzazi. Na ni bora kama ningelipwa natetea taifa langu. Mpumbavu wewe. Yaani mtu akulipa unafanya hayo, mnaua, mnateka, mnafanya nini? Tukae kimya? Ambaye yuko Tanzania mnamuua. Huyo Chedi yuko wapi? Wanaongea wote mmewaua, mmewateka. Na bado hao ambao wameandamana mlivyokuwa pumbavu, eti mnawapa kesi ya uhaini, maziro brain nyinyi. Wewe ndio mhaini namba 1 na Samia wewe malaya wenu na Kikwete. Na Abduli Mafele na kina Mlilo Wasenge wakubwa nyinyi, wakina Momo.
Wakina Mombo, nakwambia wewe Mombo kiwemo. Acheni usenge wenu. Hawa wana kwani mpaka wafanye muziki? Wanaweza kuokota makopo akafagia barabara mkawalipa. Si mna majumba yenu, mwache wafanye kazi zenu. Mwigulu wewe ni mwizi, jambazi, crew, kaa kimya. Shetani mkubwa wewe. Funga kaburi lako la mdomo. Na hizo njama za kutaka kumua Tulia Ackson, kumanyoko zenu mtashindwa. Hata yakifa yeye hanisaidii chochote, kila sema ukweli. Acheni kuwaua watu washenzi. Jamani, Belgium na Sweden. Belgium na Sweden na USA wameban wa Tanzania kuingia katika nchi yao. Hiyo inatokana na mauaji aliyofanya Samia Suluhu Hassan pamoja na bwanake Kikwete na mtoto wao anaitwa Abdul pamoja na Mafere bwanake wanayekulana 18. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaweza mkaona mimi niliwaambia kabla anybody hajaongea, niliwaambia kwamba zile picha Samia kupiga pamoja na USA pale, waliwaita kula chakula. Walifanya hivi, kwanza aje Chalamila, no sorry, aje Mwigulu atuishi mambo ya tarehe 9. Walikuja tarehe 8 akaongea kwamba rais sijui anawawishi nini kama kiki. Hiyo ni kiki ambayo alikuwa ameshatengeneza. Kwa hiyo alivyokuja watu wakaongea kwamba oh, Samia amekufa, ameuma, whatever things. Halafu Samia akaja nyuma yake. Yaani kama kupiga tu picha, ndio maana hamkuona, niliwaambia mapema, ndio maana hamkuona hata bendera ya Marekani. Hawawezi kuunga mkono hata kidogo. Na wale walikuja tu kwa sababu wameitwa kuja kwamba kula chakula, lakini wenyewe wakitaka kwamba tutajionyesha kwamba sisi bwana tuko na Marekani. Wanalia vilio vya mbwa. Marekani ameweka X kuingia Marekani. Sweden, Belgium at the same time. Bado nchi zingine zinakuja. Samia, kitendo ulichokifanya cha kuua wananchi, wewe Abdul, kwa sababu mlichukua polisi hapa na wanajeshi mkapeka Zanzibar, wale wa Zanzibar mkaleta hapa kwa waje uwa wananchi. Leo mna haha, mna mhaho. Jana ametoa milioni 100 100 kila baadhi ya hospitali. Kila baadhi ya hospitali imetoa pesa. Na hospitali moja naweza nikaitaja 1 2 3. Natamani kuzitaja majina lakini let me hold up. Nitakuja kuzitaja siku nyingine. Lakini na uwezo wa kutaja hospitali 2 3 4 whatever ngapi, lakini let me keep it first. Jana amelipa milioni 100 100 kwa hizo hospitali kwa ajili wanaogopa kwamba ICU kwamba ameshaweka wapelelezi wao huko, so wamewapelekea hela kuwanyamazisha kwamba wakienda pale kuwauliza waseme kuwa wao waliwatibu wale waliopigwa kwenye risasi, kwa sababu kama mnavyojua nchi nzima muandamanaji yoyote hahitaji kupigwa risasi yoyote, kwa sababu hana kitu cha kupigana. Yeye anaandamana kudai haki yake, kudai vitu ambavyo serikali haijafanya. Zile bunduki walizokuwa nao wale ni kama walikuwa wanaenda kupigana vita. Kama mnaenda kupigana vita, mnaweza mkabeba, mkatumia, mkabashua, mkafanya nini. Lakini wenyewe walikuwa wanalenga kichwani, wanalenga rohoni, wanalenga shingoni. Waliambiwa nendeni mkaue, na waliambiwa na Samia Suluhu Hassan. Samia kunyongwa kuko pale pale, kuuawa kuko pale pale kwa mujibu wa sheria. Umeona Marekani wameweka kankanga X Belgium. That is what it is. Hakuna kuingia. Ndo hivyo, hakuna kuingia. Wow. Wanasema mtoto akililia wembe mpe ukimkata. Huwezi ukaua wananchi wako. Yaani ile wameshangaa. Wananchi wako kabisa unawaua for what? Unaua wananchi wako kabisa, wananchi ambao pia hawajakuchagua, kisa hawajakuchagua. Ile ndio ilikuwa ni hasira kubwa. Hawajakuchagua na lilia hako kajichagua mwenyewe. That is really bad. Very bad. Unavyojua Chalamila yuko Morogoro, akitoka Morogoro anaenda Dodoma. Atakuwa pamoja na hawa akina Sumai Pamoja na kina Abdul. So watakuwa kwenye ukumbi wa Angenye Hali makao makuu. Engenye Hali makao makuu pale Dodoma, watakuwepo pale. Kwa hiyo wako pale kwenye hizo kazi ni za, bila kusema kama nilivyowaambia, kazi walizoenda wakina hawa wakina Sumari na watu wengine ambao wamenani, hizo kazi ni za jeshi la zimamoto na uokoaji. Ni za jeshi la zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo Chalamila atakuwepo pale Dodoma kwenye ukumbi huu ambao nimeutaja, ambao ni Angenye Hall makao makuu ya Dodoma, makao makuu pale Dodoma. Watakuwa kwenye ukumbi huo. That is what it is. I'm Rachel D. Kitaka habari kede kede ziko hapa. Kumanyoko zenu, aibu zenu, aibu ya taifa. Aibu zenu CCM amfai hata kuitwa kwenye jamii. Nyie ni takataka kabisa. Takataka yani zilizooza. Leo wananchi wanahangaikaje kuhusu maji? Na wauliza nyie vilanga. Leo wananchi wanahangaikaje kuhusu maji? Uhuru miaka 64. Sijafikisha hata katikati ya hiyo miaka iliyopita. Katikati bado niko kama kwenye robo yake. Kwa sababu na miaka kama 15, 16 hivi. Leo maji hakuna. Maji is just as water. Water, water, yani maji, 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 maji. Tanzania nzima hakuna maji. Halafu huku Abduli anatorosha matilioni ya pesa. Abduli anatoa bilioni 1 na milioni 654 kwa UVVCCM pale Diamond Jubilee. Pale walikuwa wanaongea kitu gani? Yaani ambacho naweza kusema kwamba hiki kina make sense kwamba bwana walifanya kitu cha msingi. Waliongea kitu gani? Kutoa zile pesa kuja kucomment nani Instagram. Kublock account za watu. I say, nyie ni viranga. CCM ni X, CCM ni X, CCM ni X, tunaipiga dore. CCM ni X, CCM ni X, CCM ni X, tunaipiga dore. Nyie mnapigwa dore. Haiwezekani. Leo watu wanakunywa maji machafu. Tuna Victoria, tuna Tanganyika, tunapo Dar sijui nani imejaa, tuna Ruvu. Leo oh, maji, are you killing me? Kabisa, eti mnajiweka kabisa madarakani, mnatembea vifua mbele, maji yamewashinda. Hamfai, hamfai, hamfai. Maji yanawashinda. Kazi yenu kuua watu bila nani yoyote. Na nyie polisi, kazi ya kuonea watu, kuwapiga. Mkona vijana mnapiga, mkome kuwapiga watoto wangu. Hamwezi. Serikali ni X, polisi ni X, nyie wanajeshi ni X. Hatuwataki. Tunajenga taifa jipya. Ndugu zanguni, tarehe mliziona hizo alizoposti Damaria. Maria ameposti tarehe zote hapo, kuanzia siku za maandamano, siku za usafi, siku za nini. Nitamtagi ndugu zanguni. Mwende kwa mwanaharakati Konki, kwa mkuu the one and only Maria, mkaangalie alivyo post kuongea kuhusu maandamano yanaanza lini, yatafuata usafi, yataendelea lini, yatakuwa lini. Na nawaombeni sana Watanganyika wote, mshare hiyo posti watu wote waone, waweze kujua kile kinachoendelea, kwamba tutafanya hivi, itakuwa hivi, mpaka serikali tuitoe madarakani. Wamejilimbikiza matilioni na matilioni, matilioni na matilioni kuua watu, billions of money. Kamuue yute, chunguza yule yuko wapi. Leo wanamchunguza nani? Tulia Ackson ndiye anahitaji kufuata. Tulia Ackson, can you imagine? Yaani wamekosa huku nje mpaka wanauana wao kwa wao. Hawajaanza leo, we know it. But that is really bullshit.
Kwa nini mnaua Watanzania? Maji yamewashinda, mauaji mmeua Watanganyika, mmeua watoto bila kosa lolote. Mnafanya vitu nyie mnatakiwa kukaa madarakani kama kina nani? Ndugu zanguni, tupigane tuwatoe hao viburu madarakani. Tuwatoe kwa nguvu zote na tuwapinge kwa nguvu zote. Kuna wanaokuja comment comment, mnaona as you know that. Unaongea vya uongo, hatusizi. Hao ni UVCCM au takataka au mbwa. Hao mafi. Mnaona wana comment comment mambo ya kipumbavu kipumbavu. Mara sijui nini. Don't give them chance. Ripotini akaunti zao. Na kama nilivyowaomba ndugu zanguni, ripotini akaunti za wana CCM wote wa UVCCM wote, ya viongozi wote kianzia Samia Suluhu Hassan. Mziripoti, hataki kuona hata kwenye nani? Kwenye mitandao. Wafungue mitandao yao wenyewe. Wafungue wakajazana kwenye mitandao yao wenyewe. Hatutaki hata kuona mtandaoni. Hao ni wafukuze, hawafai. UVCCM ndio anatuma huku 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 huku, nani akakutekwa, nani akakuliwa, nani akafanya nini, ingieni mtandaoni. Jamii ni kubwa sana. Tuna watu zaidi ya milioni 60 na kitu Watanganyika. Watanganyika zaidi ya milioni 60 na kitu. Naombeni fanye utaratibu kwanza, mnifollow account yangu, naletea vitu ambavyo tunahitaji kukomboa taifa. Tunahitaji kukomboa taifa. Mbinu zote ninazo, ufunguo Ikulu nao mimi. Siri zote za Ikulu ananipa nani Samia. Mambo ya mauaji na utekaji ananipa Abdul. Sasa mtaniambia nini ndugu zangu? Ni vyote nawaletea hapo. Kwa hiyo lazima tupate nguvu na mbinu za kuwatoa watu, ni wauaji, ni watekaji, wana chochote cha kuongea. Wakina Mafele Mliro. Mafele huyu Msenge Barilo, wakina Momo hawa. Hawafai. Wakina Mombo hawafai. IGP hao wakina nini hawafai. Ni mashetwani, nawaambieni kweli. Samia usisema kina Kikwete. Salima, au sio kwamba tunaonea, mnaona. Sio kwamba mnaambiwa kwa nini, mnaona wenyewe. Haya, twende tukajue kwamba maandamano yanaanza tarehe ngapi, yanaishia tarehe ngapi, mpaka tuwe Makenge Ikulu. Haki tunahitaji kuidai kwa nguvu. Haki tuichukue kwao, tuichukue. Hizo pesa wanazotumia tutengeneze barabara, maji, umeme, hospitali na all that shit. Asante. Umeona mgumba wa taifa? Mgumba kakimbia South Africa. Alituambia sisi tumekimbia, sisi hatujakimbia. Ngojeni niwaambie, sisi ni wananchi wa Tanzania ambao tunaishi nje ya Tanzania, lakini angalieni tulivyokuwa na uchungu wa nchi yetu kuliko hiyo malaya ambaye alikuwa hapo Tanzania, eti sasa hivi amekimbia. Kuona eti kuna maandamano kakimbilia South Africa. Hao sasa ndio ambao hawatakiwi katika taifa letu. Hao ndio hawataki. Mimi ningekuwa kama sipendi taifa yangu, napoteza nini? Nisipoongea napoteza nini? Niko nje ya nchi na nini? Hakuna. Lakini nina uchungu na taifa langu, ndio maana naliongelea. Mimi ni Mtanzania. Mimi sio Mjapani, mimi ni Mtanzania, tena Mtanganyika. Si tunaelewana? Mimi ni Mtanganyika. Unajua, ngoja niwaambieni kitu kingine pia. Hivi mnajua Zanzibar kila nakokwenda, akiulizwa anakuambia mimi Mzanzibari. Kila nakokwenda mimi Mzanzibari. Watanganyika masikio mnayo. Kwambia mimi ni Mtanganyika, ni Mtanzania, Mtanganyika. Ngoma draw. Jamani, mmeona mgumba wa taifa? Au watu wengine? Au akina malaya wengine? Sitaki kuwataja malaya wengine hao wote. Mmeona? Eti wamekimbia nchi. Au si ni wakimbizi hao? Sisi ambao tunaishi huku zaidi ya miaka kwede kede kede kede, tunaipigania taifa, tuna uchungu nao, tuna uchungu na taifa letu. Sio kwamba tumekaa kimya, tuna uchungu na taifa letu, maana tunaongea na hatutaki inayotokea tokee. Haya, waliokuwa wanajifanya kwamba unajua serikali sijui mama mbwa, sijui mama muuaji, Samia muuaji, Samia Firauni, anasura mbele na nyuma, mbona amekimbilia South?
Kwa nini usingekaa pale na mamako huyo unayemuita huyo muuaji kwamba nakaa naye hapa hapa? Kumara mamako kae huko huko. Wema kwako kunajulikana, we mgumba wa taifa kwako kunajulikana na utaenda kusalimiwa. CCM wanakuja na comment comment, wanatukana tukana. Sasa hivi watukani. Anaweza wanakuja unajua ameambizana sasa hivi ni nini? Rachel akiposti kitu akiweka, mnasema kwamba unatudanganya, tumekuchoka, hatukusikilizi, mtaenda wenyewe. Yani wanakuja maskini. Nyie vilanga, nyie vilanga, hamna pa kupumulia. Mkienda huku tuna ninyi, mkienda huku mna ngumi, mkirudi juu tunawashuka, mkichena chini tunawashuta. Hatukusikilizi, unadanganya. Hapana, umekuja kutulisha si matanga pori, si vitu. Wewe wewe wewe. Niko na nyie, nimewakaba mpaka mama yenu yule mnuka kinembe Samia Shetani ambaye anaumwa, ameacha dripu hospitali, anakimbilia eti wananchi wamuone kama yupo vizuri. Anatembea miguu imempinda, sura imemka kama maiti mtarajiwa. Sasa sehemu zenyewe vilanga mnapewaje 5,000 5,000, mnakuja kufanya vitu vya kipumbavu. Hii ni nchi, haitakiwi kufanyika vitu vya kipumbavu. Mpate hata kiakili kimoja cha kuazima. Mnakuja mnajazana majina yote feki, mmefungua majina feki, akaunti feki, sura feki, kila kitu feki. Niko original, I'm Rachel D hapa. Siogopi dudu wala mende. Yaani nyie ndo mende wale wa chooni, wale wanaokula kinyesi. Nyie VVU, si VVCCM, si VVU ukimwi, mkomanzike. Simu zenu tutaziposti na mabosi zenu simu zao tutaziposti. Mtaripoti account, tutafungua upya. Nimesha mblokiwa mimi ni 99 account, lakini hii ni ya 100 na nitafungua 200 na ya 300 na ya 400 na ya 500. Hamnirudishi nyuma abadani, na nitawaumbua tu, na nayoleta hapa ni OG tu, hakuna fiction hata hii moja. Situngi, siko hapa kwa ajili ya kutrend. Ninawapiga za uso umu kote, yani mmevimba, sura zimekaa kama vitumbua visivyowekwa alimina kumanyoko zenu, mbwa nyekengeze nyenye. Jamani, huo msiba wa Dodoma pale kwenye ule msiba kumejaa TC wengi sana, usalama wa taifa, upande wa wanawake na upande wa wanaume. Kwa nini usalama wa taifa umejaa pale? Familia inataka kuangalia mwili wa huyo mwanamke, huyo mbunge, lakini serikali haitaki. Ndio maana amepanga mpaka siku ya kufanyaje, ya kumzika. Sasa ngojeni niwaambieni, kuna huyu Sumali. Sumali yuko pale, Sumali yuko pale, kaenda pale kwa kupeleleza. Mwanafamilia yote anaweka kielele, hawa TC hawa usalama wa taifa, mwanafamilia anaweka kelele kwamba tunatakiwa tumpime, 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 tumwangalie kwamba ameuliwa ama vipi. Ndugu watakuja kumshughulikia kwa mujibu wao wa mauaji na yeye. Sijui mnanielewa. Sasa ngoja niwaambieni, huyu Sumai huyu hapa, hakuna kitu cha kuficha. Hawa ni wauaji. Wauaji hawataki kufichwa na muuaji hataki kupendwa. Na waombeni hapo msibani, huyu kijana si mtamposti pia. Huyu anaitwa Sumai, yuko hapo msibani. Huyu ni usalama wa taifa na ni muuaji, ameshaua Watanganyika 20. Ngoja nionyeshe kwenye video, nafikiri hii hapo mkaona vizuri. Ngoja nitapost pia hata video yake hapo. Yuko hapo msibani, katuma na kina Mafele, Abdul Kikwete na wengine TC wako hapo ambao wanajifanya wanalia sana kule na watajifanya wako sana karibu na familia, wakisema kwamba wafanye utaratibu ili dokta yoyote asije kuangalia maiti hapo, kwa sababu leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 12, 13, 14, 15, 16. Mpaka kufika tarehe 16 hataki mtu atafike hapo, dokta wa aina yoyote au wawe na mawazo ya design yoyote ya kusema achukue maiti hapo kuipeleka kama ni Kenya kwenda kuipimisha. Lakini ukweli ni kwamba ameuawa, na hiyo ilitunyiwa Ni oda kutoka kwa Kikwete, Samia, Abduli, hata Mafele analijua hilo. Sasa basi, inasikitisha, basi inasikitisha sana. Sasa basi, huyu msenge huyu yuko hapo, huyu yuko hapo kwa oda maalum. Huyu mshenzi yuko hapo msibani, yuko hapo msibani na TC wengine, yani kuwa bana bana wafiwa. Wanakuambia kipindi cha mtu amefiwa wanakuta akili yake kwa sio nzuri sana. Kwa hiyo mwabane bane, mjue nia yao ni nini, kwa nini wanataka kumpimisha, mfanye utaratibu, dokta wa aina yoyote asije hapo, dokta yoyote, au asipate akili kabisa kwamba achukue maiti hapo kuipeleka Kenya, kama walivyofanya kwa MC Pilipili, kwamba sisi tunasimamia. Unajua kusimamia msiba kuna ile kwamba kuna hela zinazotumika kwa wafamilia. Kwa hiyo wenyewe watawapa tu akili kwamba sisi tunasimamia msiba wote, serikali tayari imeisha hiyo. Mkishakubaliana wana nini, wanasafisha. Ndugu zangu, ni hawa ni majangili. Majangili, majangili, majangili. Pale kwa Magufuli wakisema upate akili kwamba ngoja hapa tupafukue, tulete dokta au tumchukue Magufuli tumfukue hapa tuende kwa mpimishe, watakachokuta ndugu zangu ni bara. Watakachokuta ni tofauti na ambacho watakachokikuta. Na kama mnavyojua serikali inaendeshwa na Abduli na Kikwete. Samia amekaa kama kopola chooni tu pale. Yaani serikali ni kitu ambacho Abduli kaamua, kwa sababu najua Abduli ni mtoto wa Kikwete. Ule ni mtoto wa Kikwete. Nakwambia Kikwete anampenda roho yake na ndio anaoendesha serikali, Abduli na Kikwete. Na ndio maana Ridhiwani yeye kapandishwa juu. Yaani ile ni familia, yani familia. Ndugu zanguni, tumelala kwa miaka mingi sana. Miaka mingi wameendelea kujinemesha. Hii ni mwaka 2025. Ndugu zangu, tarehe 25, leo ni mwaka 2025, tarehe 25 ni maandamano. Ni jiwe kwa jiwe. Maandamano yasiyokuwa na kikomo. Kwa design hii utafikiwa wewe. Amka, haki yako wewe. Haki yako iko mkononi mwako, uichukue kwa nguvu. Hakuna kwamba maandamano ya amani, hakuna maandamano ya amani, ni msebo msebo. Haki yako unatakiwa kuichukua kwa nguvu. Amani itakuja. Haki ikiwepo, amani, kila kitu kinatawala. Hawa wametushikilia haki, wameshika kwa nguvu hivi. Wao ndo wana haki, wao ndo wana relax, wao ndo hivyo. Wanatubamaza, wabamazike, wao tuwabamaze. Inaumiza sana.
Samia, ulitupiga sisi risasi kwa sababu sisi hatuna risasi, hatuna kitu chochote. Sisi mnatuonea Watanzania, mnatushikilia kwa risasi kwa sababu mnajua sisi hatuna risasi. Inabidi mkutane, inabidi mkutane na Wamarekani, mkutane na nchi ambazo zinajua risasi, zenye risasi, sababu sisi wananchi mnatuonea, mnatuua. Inabidi mkutane na wababe wenyewe. Yaani ni ndugu yenu, ndugu yangu, kwa mauaji mlioyafanya sasa hivi Watanzania wengi wanaona bora hata warudi enzi za wakoloni weupe kwa mauaji mlioyafanya na utekaji ambao mnaendelea kuufanya na uonevu. Watanzania hatuwezi hata kuchagua chama tunachokitaka, hatuwezi hata kura zetu hazina maana.
Sasa ni bora nini? Si bora tujue tuko kwenye ukoloni moja kwa moja. Mpaka leo baada ya miaka 64 hata maji, tatizo la maji limeshindwa kuisha. Tatizo la maji, umeme limeshindwa kuisha na rasilimali zote hizi. Na sababu ni kwamba mnajinufaisha nyinyi na kufanya ufisadi. Habari zenu wa Tanzania. Leo Mwigulu Nchemba kaniongelea mimi wakati akiongelea ishu ya rasilimali za Tanzania, haswa uranium. Na alipoongelea ishu ya uranium ni kwamba kamlenga Marekani moja kwa moja, na amesema kwamba hizi nchi zimeungana kwa sababu ya rasilimali za Tanzania, kwamba shida yao ni rasilimali za Tanzania. Sasa nina hiki cha kumwambia Mwigulu Nchemba. Mwigulu Nchemba, wewe na CCM na hii serikali batili iliyopo madarakani mliua Watanzania zaidi ya 10,000 kwa sababu ya hizo hizo rasilimali. Mmeua Watanzania zaidi ya 10,000 ili muweze kushikilia hizo rasilimali, ili muweze kujinufaisha nyinyi wenyewe na familia zenu. Alafu sasa hivi mnawasema hawa mataifa ya nje ambao wanasimama na wananchi kwamba wao ndio wanaotaka rasilimali, lakini nyinyi mmeua watu waliokuwa wakidai haki zao, watu ambao walikuwa wanataka kuwatoeni nyinyi madarakani, mmewaua ili mshikilie hizi rasilimali.
Shilole atakuja ataongea kama kaingizwa mboro matakoni. Ataongea kama kaingizwa mboro mkunduni. Kalipwa milioni 100. Pia ahamasishe wananchi kwamba sisi ni wamoja au vitu gani, ataongea vitu vingi tu kwa kuhamasisha. Na kitu kingine, Shilole, kuna video yako nimeona sasa hivi unasema umewasamea kina nani? We malaya, umesamea kina nani? Katombwe na mnyanyua vyuma. Koma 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 malaya. Jamani, Shilole kama nilivyoambia toka mwanzo, amepewa tenda la kuua wananchi. Ataweka sumu kwenye vyakula vyake, itakuwa inawaua taratibu. Ndugu wa Tanzania, kama unasikia toeni uchafu kwanza. Msiende kula kwa Shishi. Msiende kula kwa Shishi. Anaoda kumaliza wa Tanzania. Ndio hilo. Jamani, induri nduri nduru. Itaneni. Shilole kapewa tenda la kumaliza wa Tanzania. Kama mnavyojua, kwanza amelipwa milioni 100 kwa ajili ya kujenga sehemu yake. Na pesa amepeleka kumpa ni Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa basi, tenda amelopewa nani Shilole na masharti ameopewa na Samia ni kuua Watanzania kupitia chakula chake. Nyewe mnawachaga kunde tunaenda kula. Hello. Unataka kuaga dunia au sio? Nenda kale kwa Shilole. Msijaribu ndugu wa Tanzania kukanyaga pale. Huyo ni zaidi ya shetani. Na kama mnavyojua, Samia anapigwa miti. Anapigwa miti. Kama mnavyojua Angela Kizinga. Angela Kizinga ndiye anamtoba Samia, wanatombana. Sasa Shilole naye ndiye anamtoba Samia. Kama mnajua hao wote wanafira Samia. Ye. Kashapelekwa oda ya kuwawekea chakula Tanzania sumu. Sumu ya kuwaua taratibu. Kwa hiyo utakula pale siku ya kwanza unaenda unasikilizia tu, unashangaa umeondoka usingizini ndugu zanguni. Amkeni yo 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 yo. Amkeni. Msilale. Msijaribu. Msijaribu kabisa kwenda kula pale. Yaani kule pale ndio kabisa mpaone bora hata kituo cha polisi waweza kuingia. Ukapigwa ukatoka salama. Japokuwa wanaua watu wengi sana pale, lakini kwa Shilole unaingia, kinaingia mwilini, kinaingia damuni, kinaingia moyoni, kinaingia mtimani. Mama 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 mama, ni kudondoka. Jamani, Shilole amepewa milioni 100 na Samia kwa ajili ya kuendeleza mambo yake ya Shishi Food. Hela amepewa Chalamila. Chalamila mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndiye amepewa milioni 100 ampe Shilole aendeleze na majengo ya sehemu yake ili aendeleze na mambo ya nani ya Shishi Food. Kama mnavyojua, Shilole analamba kinembe cha Samia.
As you know guys. Kwa hiyo ndugu zanguni, mlijue hilo. Kama mtasikia leo ama kesho Shilole kaongea kwa vyombo vyote vya habari, kashapokea milioni 100 kutoka kwa Samia Suluhu Hassan, na hiyo pesa amepewa Chalamila ampelekee Shilole straight away. Habari ndio hiyo ndugu zanguni. Ndio maana mnaona Shilole anakuwa na wasiwasi. Kwa sababu gani? Hela anarudishiwa kama kawaida, ile sehemu kama kawaida, anajenga kama kawaida, mambo mengine yanaendelea, lakini ni milioni 100 Shilole kapewa cash na sio uongo. Hiyo niwaambieni ni asilimia 1000 nawaambieni. Habari ndio hiyo. Huyo malaya mchafu tena sio angeunguliwa yetu, angeunguzwa yeye na kinembe chake. Asante.
Constable Kenya